Shalom, shalom, mwana wa Mungu unayemtazama muda na wakati kama huu, jina la Bwana libarikiwe. Leo ninaomba nizungumze kuhusiana na habari ya kuwa katika roho na kuwa katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu viko viwili tofauti, lakini ukivisikiliza vizuri au ukivitazama vizuri ni kama vinaendana, lakini ni vitu viwili tofauti. Kuwa katika roho na kuwa katika ulimwengu wa roho ni vitu viwili tofauti. To be in the spirit and to be in the realm of the spirit ni vitu viwili tofauti. Kuwa katika roho, tuanze upande mmoja, kuwa katika roho. Haleluya. Unaweza ukawa katika roho, ni yule mtu anayeingia rohoni na anatoka, anaingia rohoni anatoka. Lakini kuwa katika ulimwengu wa roho ni yule mtu ambaye yupo katika ulimwengu wa roho, anaishi kule, haishi na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji unayetazama. Na ndio maana nikasema kwamba lazima uwe makini na ninachotaka kuzungumza leo. Kuwa katika roho ni yule mtu anayeingia na kutoka. Na ndio maana utakuta Wakristo wengi mara nyingi wakiingia kanisani huwa wanapata bubujiko la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wanahudumia, lakini wakishaondoka na kuacha kanisa tu, wakirudi nyumbani wanakuwa na maisha mengine ambayo wanamwacha Mungu kanisani, afu wanakuwa wao wako watupu, wanaishi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yule ambaye anakuwa katika roho, mara nyingi muda wake mwingi anakuwa ana spend time kule katika roho, anakuwa anatumia muda wake mwingi katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukamtazama hivi na mnazungumza vizuri katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini utu wake wa ndani na ufahamu wake wote anakuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, tunaona katika Ufunuo maandiko yanasema kwamba hivi, Yohana, mimi nalipokuwa katika roho ndipo nilipoona maono. Nilipokuwa katika roho ndipo nilipoona nini? Nilipoona maono. Sasa basi, kwa nini anasema nilipoona maono? Kumbe kuna wakati lazima uwe rohoni ili uweze kuona vitu vya rohoni. Mambo ya mwilini au macho ya mwilini hayawezi kuona vitu vya rohoni, bali ni mambo ya nini? Ya rohoni, au na macho ya rohoni ndio yanaweza kuona vitu vya rohoni. Mkristo anayetazama muda na wakati kama huu, jifunze sana kuwa rohoni zaidi kuliko kuwa mwilini, kwa sababu maisha ya rohoni ndio yanaongoza maisha ya mwilini. Lakini Mkristo wa leo anaingia rohoni, anatoka, anaingia rohoni, anatoka, na ndio maana anasema kwamba nini? Hakutani na Mungu. Lakini Mungu yupo na Mungu yupo tayari kwa ajili ya kumhudumia, lakini yeye mwenyewe anakuwa hana ile chemistry, anakuwa hana ule muunganiko kati yake yeye na ulimwengu wa roho. Imekuwa ni shida sana, au imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Wakristo wa leo. God is spirit. Mungu ni roho, na imewapasa wale wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Hauwezi ukamwabudu Mungu katika mwili. Inatakiwa uwe rohoni. Hata wewe pia ni roho. Haleluya. Na ili uweze kukutana na roho wa Mungu lazima ujiconnect, uwe rohoni. Ndipo pale unapoweza kuzungumza lugha moja. Usiwe katika mwili. Ukiwa katika mwili hauwezi kufanyaje? Kuyatimiza mapenzi ya Mungu hata siku moja. Kwa hiyo sasa, ushauri wangu ni nini kwako ndugu mtazamaji? Ishi katika roho zaidi, ishi katika ulimwengu wa roho zaidi, ndipo utakapofanikiwa sana kwenye kila jambo lolote ambalo unalifanya. Ukiishi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, utakutana na malaika, utaona mambo ya ajabu yakitokea kwenye maisha yako. Haleluya. Kama vile Yohana anavyosema kwamba nilipokuwa katika roho ndipo nilipoona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tafsiri nyingine hatuwezi kuzipata, lazima tuwe katika roho. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Be in the spirit in the name of Jesus. Shalom.